Kama umekuwa ukimfuatilia msanii Lulu Diva, mara kadhaa utakuwa ukiona akiwa akiposti biashara yake ya kuuza samaki, na amekuwa akiahidi kwamba kuna jambo atakuwa atalifanya hivi karibuni ambalo litakuwa linahusisha hiyo biashara pamoja na vitu vingine vidogo vidogo. Leo AYO TV imealikwa na kukaribishwa kwenye chimbo jipya ambalo Lulu Diva analitambulisha rasmi kama kwenye kiota chake cha biashara au sehemu ambayo amedunduliza fedha zake akaweka hapa. Anazindua rasmi, anatufahamisha ni nini ambacho anakuwa akikifanya kwenye Divana Sokoni na Bucha.
Ofisi ni ya kwangu, I'm not shared na mtu yoyote, sijashare na mtu yoyote, ni ya kwangu. Nikaona kuliko kualika watu wengine, nialike wale watu ambao walinibeba kuanzia chini mpaka nimekuwa, na sio watu wengine, ni zaidi ya waandishi kwa kuniandika iwe katika hali yoyote ile, lakini au kuzi publish kazi zangu, vitu kama hivyo. Pia ningependa kusema samahani sana kwa mimi kuweza kuchelewa. Hata hivyo kuwepo hapa nimejikaza sana, nimepata msiba babangu mdogo ambaye ndo amenilea. Babangu mimi tayari alishafariki, lakini nikawa na baba ambaye ndo aliachiwa na babangu kama atukuze. Bahati nzuri au mbaya nikapokea msiba kwamba amefariki. Kwa hiyo haikuwa siku nzuri sana kwangu, lakini kwa sababu tayari ni vitu ambavyo tumeshavipanga na tumeshaviongelea na tayari lazima kazi ziendelee na vitu vingine viendelee ili kuweza hata kumpumzisha baba kwa amani. Kwa kusema yote hayo niseme kwamba nawakaribisha kwenye ofisi yangu mpya ambayo ni sijui niite mini supermarket and butchery, sijui niite duka, lakini ni unaweza ukapata nyama, ukapata na vitu vya nyumbani kama unavyoona, kuna ndizi, kuna sijui nini, vitu kama hivyo. Nilianza mdogo mdogo, kama mnakumbuka mwaka jana mwezi wa pili ndo nilianza biashara ya Divana Fish and Delivery. Nilikuwa na deliver fish kwa watu tofauti tofauti. Naweza mtu akaniambia anataka samaki, nikanunua pikipiki kwa kuanza. Sasa hivi nimesogea kidogo, nikaona okay, sasa hivi niingie hata niuze nyama, niuze nini. Na kilicho nisukuma ni kutokana na mazingira ambayo naishi nyumbani. Mimi nakaa na mama yangu. Jamani, nakuwa siko concentrate, nyinyi mnaongea. Kilicho nishawishi mimi nifanye hii biashara kikubwa kabisa, mimi ni tofauti na wasichana wengine, labda niseme msichana mwingine anaweza akaamua tu atoke akale zake chipsi, vitu kama hivyo, lakini mimi bila kupika nyumbani haiwezi, kwa sababu mimi naishi na mzazi na mzazi wangu ni mgonjwa. Kwa hiyo najua duty za nyumbani, najua nini kinahitajika nyumbani, najua kwamba mayai yameisha, najua hivi. Kwa hiyo vile vitu vikawa vinanijenga na kunitengeneza na kujua matumizi na mahitaji ya nyumbani. Nikawa naona natumia hela nyingi sana, saa zingine naona watu hawaniuzii vitu vyenye ubora, vitu kama hivyo. Kwa nikasukumwa na mimi kutamani kufanya kitu kama ambacho nimekifanya leo. Kwanza kabisa niseme kwamba ni jitihada za vijana, na mimi kama kijana ndio maana nimeweza kufanya nilichokifanya leo. Na muunga pia rais wangu John Pombe Magufuli kwa kusema kwamba hapa kazi tu, na ndio maana pia nahakikisha nafanya kazi kadri niwezavyo. Nawakaribisha sana. Hii inaitwa Divana Sokoni and Butchery. Karibuni sana, bei zetu ni sawasawa na mtaani au na sokoni, ndio maana tukaita Divana Sokoni and Butchery. Nawapenda sana na asanteni kwa kuja, naheshimu sana mapenzi yenu na msiache kuniungisha, kwa sababu mimi pamoja kwamba ni msanii, lakini riziki yangu naipata kwenye vitu vyangu vingine. Kuna muda mwingine watu wanasema mziki haulipi, lakini nisiseme uongo, pasipo mziki nisingefanya hii. Mimi sijafunguliwa na mtu, hakuna mtu ambaye ameweka hela yake hapa, ila pesa yangu ya mziki ndio imefanya mimi nimefungua kitu kama hichi.